Na kama kawaida, hii ni Mawengi TV, bado tuko hapa tunazungumza habari za michezo, na leo na tutakwenda kutazama Azam FC wao hatimaye wameshusha chuma kipya kwa mara ya kwanza toka msimu toka dirisha dogo lifunguliwe, wakishusha chuma ambacho kinafahamika kwa jina la Franklin Navarro kutoka Cortuluá, klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza nchini Colombia ambayo inafahamika kwa jina hilo la Cortuluá. Wao kule ligi hiyo ikifahamika kama Serie B ambayo timu hiyo kama tunavyojua inashika nafasi ya 12 kwenye timu 16 ambazo zinashiriki ligi hiyo ya ligi ya Serie B ambayo kwa kule inafahamika Serie B, lakini kwetu hapa tukaisema ni kama ligi daraja la kwanza ambayo kwao kunafahamika kama Serie B. Lakini pembeni naye Ramadhani Faraja tuchambulie kidogo kuhusiana na atuchambulie kiundani kidogo kuhusiana na usajili wa Franklin Navarro kutoa ndani ya kikosi cha wanalambalamba Azam FC akiwa kama striker mwingine ambaye anakuja kuungana kama kina Prince Dube, wakina Lassane Diao, lakini vile vile wakina Idrisi Ilunga Mbobo. Atakuja kuongeza kitu gani na kitu gani ambacho Azam wao wamekitazama mpaka kukamilisha dili la usajili wa nyota huyo mwamba kweli kweli kutoka Amerika ya Kaskazini.
Shipo au ligi daraja la kwanza. Kwa huenda
Yani kwa nafasi ambayo timu yake ipo kwa Tanzania hapa, kwa timu ambazo zinashiriki championship tungesema ni Cosmopolitan ambayo inashika nafasi ya 12.
Yes, Cosmo ya Dar es Salaam. Ya, inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo huenda akawa ni mshambuliaji mzuri au sio mshambuliaji mzuri. Unaweza ukaenda mbali kwamba benchi la ufundi ndio wamependekeza usajili au viongozi wa Azam wanajicho wameona, kwa sababu nakumbuka kuna mchezaji mmoja kutoka Colombia anacheza ligi ya, nafikiri anacheza Misri, Honda sana hivi na anacheza wide, kama sio Ahali ni Wydad au Raja Casablanca. Anacheza hapa na uwezo mkubwa. Je, ukakasi, yani bado ni ukakasi, yani kwamba yaliyomo yamo au Azam wanabahatisha, kwa sababu Azam wamekuwa mara nyingi sajili zao haziwalipi moja kwa moja, amekuwa akisajili wachezaji wa maeneo tofauti tofauti. Kuna wengine wanaingia kwenye mfumo wanaonyesha, kuna wengine ikifika dirisha dogo wanapewa mkono wa kwaheri wanaondoka, wengine ikifika mwisho wa msimu wanapewa mkono wa kwaheri wanaondoka. Kwa hiyo mshambuliaji mpya ambaye amekuja kwenye kikosi cha Azam huenda akatu prove alichonacho na huenda akafeli na akaondoka, kwa sababu nimekuambia kutafuta mchezaji paka Colombia, umemuona vipi? Scout wako nani? Na scout ambao unafanya nao kazi wamekuletea tayari wachezaji wangapi ambao wamekliki kwenye kikosi cha Azam? Kwa hiyo huenda unaita mtu kutokana na connection tu, labda kuna Mtanzania anasoma kule au anaishi kule, kamsifia, katuma video zake zimekuja, akaonekana na kitu, anakuja anasajiliwa. Wachezaji mara nyingi ukienda YouTube wanakata vipande ambavyo anafanya vizuri. Hakuna mchezaji ambaye anakata vipande ambavyo anakosea, anachangana ambao anafanya vizuri ili watu wamuone uwezo wake na udhaifu wake. Hakuna. Wachezaji wote wanatafuta video ambazo wanafanya vizuri. Mimi ningelikuwa nacheza kwa kipindi hiki ambacho teknolojia imekuwa, mimi ningekuwa naweka vipande vyangu vya video YouTube ambao nilikuwa nafanya vizuri na ambapo maeneo ambayo nilikuwa sifanyi vizuri, vitu vyote ili mtu aone eneo lako ambao unafanya vizuri na eneo ambao haufanyi vizuri. Lakini wachezaji wamekuwa wanatembea na clip ambazo wanafanya vizuri. Kwa hiyo huenda mchezaji ana umbo ukimtazama, yaani ukimwangalia unaona kabisa ni striker wa boli, lakini anakuja kuonyesha alichonacho. Ni swala la muda, huenda Azam ukawa mpata mchezaji mzuri au wakawa hawajapata mchezaji mzuri. Kama mwanzo nilivyokuambia, Azam wamekuwa na vipindi ambavyo havieleweki, wanaita wachezaji wanashindwa kudeliver, wanaondoka. Wengine imekuwa bahati bahati sana kuja kudeliver katika kikosi chao. Na ukitazama Azam wana wachezaji 12 wa kigeni ambao nimekuambia Idris Ilunga Mbombo ataondoka na Taudi Nkana ambao ndio timu yake alikuwa captain team kipindi hicho, na akaweza kuja Azam, anaweza karudi kule kwa sababu wale wanapambana waweze kumpata. Na inaonekana kuna baadhi pia wachezaji wa kigeni Azam itakwenda kuachana nao kwa wapi wanaokuja, kama wanaweza kudeliver kwenye kikosi cha kwanza tutaona, wakishindwa kudeliver tutaona. Alassane ambaye yuko amekuja mwanzo wa msimu huu, yule mwamba yule heavyweight, tumeona alichonacho kwamba bado anajitafuta, bado hajafikia kiwango ambacho watu wanakitarajia. Kuna wakati kwa anachezeshwa wide anaonekana mwepesi anakuja, kuna wakati ana stick pale namba 9 alafu Dube anacheza kama namba 10 au Dube anatokea wide, tunaona, lakini bado kwa Alassane Diao hatujaona kilichonacho. Huyu mwamba Franklin ambaye amekuja Tusubiri tuone na yeye alichonacho, kama atadeliver tutaona, asipodeliver tutaona. Takwimu zake hazimbebi sana kutokana na uwiano, yani inaonekana ana assist nyingi kuliko magoli ya kufunga, akiwa yeye ni namba 9 pase. Kwa hiyo yeye ndo alipaswa awe na magoli mengi, assist chache. Yani yeye ndo atengenezewe kuliko yeye kutengeneza. Kwa maana hiyo huenda akawa anatumika kama second striker, yani akawa anatumika kama namba 10 kwa ajili ya mtu mwingine, akawa sio mzuri sana. Na umri wake ni miaka 24, umri wake ni tayari mtu ambaye amemachua. Pia kitu kingine napata mashaka, TFF walishakuja na mkeka, unapotaka kumsajili mchezaji wa nje kuja kucheza kwenye ligi yetu, basi walau awe na vitu viwili, awe anacheza ligi kuu ya nchi anayotoka au awe anacheza national team. Sasa huyu anacheza championship ya kule Colombia, hachezi timu ya ligi kuu na hachezi timu ya taifa, anasajiliwa kwa kipengele kipi kuja Azam? Hapo pia kuna shida zimeupangalia kwa huenda TFF wanajikanganya kwenye maeneo yao, au yalifanyika marekebisho ya kanuni za kuendesha ligi kuu, ndio maana mchezaji kama huyu anakuja. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia hayuko timu ya taifa wala hachezi ligi kuu.
Kwa namna unavyotazama, pengine sasa unadhani anakwenda kuitendea haki namba ya Ilunga Mbobo anataka kuondoka, na pengine mwalimu sasa ikitokea option ya kumtumia kwenye namba ya Idris Ilunga Mbobo, unatamani sana atumike kwenye maeneo gani ambayo unaona Azam, unaona kama Azam wanahitaji mbadala wa haraka baada ya ujio wa mchezaji huyu?
Kwanza Azam wanahitaji mbadala wa Idris Ilunga Mbombo? Sidhani. Kwa sababu gani? Toka msimu umeanza Idris Ilunga Mbombo amekuwa sio chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Azam. Amekuwa ni mtu ambaye anatokea nje, anaingia, hata baadhi ya mechi ambazo anaanza hamalizi. Kwa hiyo sio chaguo la kwanza. Chaguo la kwanza imeonekana ni Prince Dube ndio chaguo la kwanza, ambaye ni mchezaji wa muda. Kuna wakati anafanya vizuri, kuna wakati ana struggle, anarudi kwenye ubora wake, hivyo ana in and out nyingi. Ndio chaguo la kwanza pale Azam. Na kama chaguo la kwanza kuna watu anaocheza nao pale, kama anacheza Dube anacheza na Faisal 9 na 10, si ndivyo? Alafu namba 8 anacheza Akaminko, namba 6 anacheza Bajana. Huku winga anaweza akatokea Kipri, huku akatokea Lianga au akatokea Dinado. Kwa hiyo Idris Ilunga Mbombo amekuwa pati nafasi ya moja kwa moja. Kwa hiyo mchezaji mpya ambaye Azam wamemsajili anakuja kucheza namba 8, akae nje Dube ili acheze na Faisal Salum, au acheze Dube na Mwamba afu Faisal Salum acheze kama namba 8 au atoke wide. Na kutokea wide, je, Kipri Junior anaanzia nje? Ni jambo ambalo haliwezekani na moto. Lianga anaanzia nje, Idinado anaanzia nje, haiwezekani. Kwa hiyo huyu mchezaji anaikuja anakuja kugombea namba kwenye kikosi cha Azam, na ndio maana Azam hawajatuambia mkataba walioingia naye kwamba ni wa nusu msimu, msimu mmoja na nusu, misimu miwili na kuendelea, hawajasema. Kwa hiyo huenda akaja akastruggle na huenda mkataba wake ukawa ni miezi 6.
Au yupo kimajaribio? Au yupo kimajaribio?
Majaribio nampa mkataba?
Na
Majaribio si mapinduzi. Mapinduzi ndio sehemu ya majaribio, mara nyingi tunaona hizi timu kubwa ndio.
Lakini tukitazama kwenye kwa upande wa striker mwenyewe na namna alivyo ni kwamba watu wengi wanajaribu kuuliza ni chaguo la mwalimu kweli Dabo na Bruno Ferri ndo amefanya machaguo au ni issue ya kibiashara imefanyika kwa upande wa viongozi wa Azam?
Bruno Ferri anatoka Ufaransa, Dabo raia wa Ghana, Senegal, lakini pia ambaye miaka yake mingi amekuwa akiishi Ufaransa na akifanya shughuli zake kule. Mchezaji huyu mpya anatoka Colombia, anatoka Amerika, si ndivyo eh? Yaani nje ya bara la Ulaya kabisa ambapo anatokea Bruno Ferri, na ni nje ya bara ambao sisi tuliko hapa ambao tuko bara la Afrika. Unatazama yale mahusiano baina ya mchezaji na wale viongozi, kwa sababu mchezaji hajawahi kucheza nje ya nchi yao, amecheza Colombia pale pale, na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahamahama sana timu. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia sifahamu scout Azam anafanya nani na amemwonaje huyo mchezaji. Mwisho wa siku sasa unaweza kuta masuala ya kibiashara ya Azam na watu wa nchi mbalimbali, mwanangu na mjomba wangu ana ubonda anacheza hivi na hivi, aje hapa aonyeshe kitu, vitu kama hivyo inawezekana. Au kocha alishe kumuona sehemu, au katika pita pita kule YouTube wakakutana naye wakamfuatilia akaweza kumsajili. Kuna wakati Unaweza ukaagiza mchezaji online asikulipe, lakini inafaa zaidi uweze kumfuata mchezaji, umfuatilie na uende kuona naye ili uweze kumsajili. Hii issue ya YouTube mimi naikataa sana mpaka sasa hizi.
Kuna baadhi ya wachezaji wazao wanatajwa akiwemo Aurelian Lusajo kutoka Namungo kwamba naye anaweza akaenda kuchukua nafasi pale Azam FC. Hawa watu wawili wanaotajwa unadhani watakwenda kuwa na msaada gani kwa Azam?
Lusajo alishaaga pale Namungo, ameaga kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na inatajwa kwamba Azam wamemalizana naye. Lusajo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama namba 9 na namba 10, ambapo tushamzungumzia pamoja na Lisane Diao. Pia Mwamba ameongezeka. Kwa kuna watu wengi ambao wanacheza katika maeneo. Lusajo anaweza akawapa kitu Azam tofauti na striker mwingine. Kwa sababu gani anaweza akawapa kitu? Lusajo anaifahamu ligi ya Tanzania. Lusajo amecheza Toto Africa ikiwa ligi kuu. Lusajo amecheza Yanga Africa ikiwa ligi kuu, japokuwa hakuonyesha uwezo mkubwa. Baada ya hapo akaenda Namungo, akatoka nayo First League ambayo daraja la pili, akaenda nayo Championship mpaka ligi kuu, akafanya vizuri na Namungo. Akatoka Namungo akasajiliwa KMC. Dirisha dogo akaachana naye akarudi Namungo, alishindwa kudeliver akiwa na KMC, akarudi Namungo. Safari hii tena anaelekea Azam. Huenda akawa amemachua na kuna anataka ushindani zaidi, akaonyesha alichonacho. Huenda Lusajo akaonyesha kitu cha tofauti kuliko mastreka walioko pale. Huenda yeye na mtu kama Dube ndio wakawa wanashindana kwenye kutupia mipira nyavuni, japokuwa Lusajo amekuwa ana changamoto za kupata majeraha ya mara kwa mara, lakini akiwa fiti naamini anaweza akawasaidia Azam na akafanya vizuri. Kwanza ni striker mzawa, anaifahamu ligi yetu. Azam ana train kwenye viwanja vizuri, mechi zake za nyumbani viwanja vizuri.
Kula kwa wakati.
Kuna achana kula kwa wakati au kunywa kwa wakati, si ndivyo? Kuna wakati unasafiri sasa unaenda Dodoma. Ile picha ya Dodoma, boli alitembei, boli na dunda dunda. Sasa ukiona mtu kama Lusajo anajua timing, ngoma ikidunda hapa, mimi nitakuta hapa, nitaweka, anaweza kawasaidia.
Kwa kati ya Mzungu na Lusajo yupi angetakiwa kutambulishwa Azam hapo katikati?
Wao benchi la ufundi na klabu ndo wanafahamu nani anafaa, nani anafaa waweze kumsajili. Bajeti yao inawaruhusu na wachezaji wote wamewavutia ndo wanakwenda kuwasajili. Lakini sajili nyingi zitajwa Azam, alitajwa mtu kama John Nobo, akatajwa mtu kama Juma Shaban Soda Bemba, na Juma Shaban alikuwa anafanya mazoezi kabisa na Azam, lakini inaonekana hawatomsajili, hatuna kutafuta changamoto sehemu nyingine.
No.
Issue pia John Nobo kama imefeli, yani kama Azam wameleta ofa kwa Tabora United, ofa ya mashaka, yani ya kawaida sana ambayo haiendani na hadhi ya John Nobo. Kwa hiyo John Nobo amechomoa na Tabora United wamechomoa, na Azam wanatarajia kumtambulisha goalkeeper ambaye anaitwa Mohamed ambaye atatokea Sudani. Vitu kama hivyo. Kwa Azam wanahusishwa na wachezaji wengi na atakwenda pia kuacha wachezaji wengi. Azam ni miongoni mwa timu ambazo zinasajili wachezaji wengi na zinaacha wachezaji wengi.
Sawa, bana, mimi naomba unisaidie kitu kimoja hapo. Mimi na mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, timu nyingi hasa hizi kubwa zimekuwa zikitumia mashindano ya Mapinduzi kama sehemu ya majaribio. Unadhani mashindano sahihi ya timu kwenda kufanyia wachezaji majaribio?
Baadhi ya timu inatumia kama daraja kuweza kuwapata wachezaji wazuri kwenye Mapinduzi ili iweze kuwaleta kwenye vilabu vyao. Na pia hizi timu zinatazama Mapinduzi, vipaji vipi ambavyo vinaonekana pale. Tumeona Simba na Yanga na Azam na timu zingine zinavuna sana wachezaji kutokea kwenye Mapinduzi. Tayari Yanga kabla ya Mapinduzi wamemsajili Sheani Ibrahim ambaye wako naye pale midfield. Simba wanatajwa kumsajili na mchezaji mwingine kutokea JKU pale pale, kwamba wameshamaliza naye mkataba na miaka 3.